Chezea chochote kwenye maisha ya Nick Shaboka, usiguse huduma, kwa sababu huduma ndio kila kitu kwangu. Niko tayari kupoteza chochote, sio wito Mungu alioniitia. So unapoanza kushambulia mpaka huduma, unapita chini kwa chini, unapita chini kwa chini, unaongea hiki, unaongea kile, unasema hiki, unasema kile. Haya, sasa niwaambie, nimetengenezewa mpaka picha za video. Kuna video zimetengenezwa, kuna picha zimetengenezwa, naambiwa mimi na picha za uchi zimeshikwa, kwa hiyo wanaenda kuzishare. Nimetafutwa mpaka naambiwa na waandishi wa habari wananitafuta, wanasema oh, kuna hela tumepewa tukuchafue, tulipe. Huyo dada mnayemsikia, huyo dada ashanifuata akaniambia amepewa pesa anichafue, so nimpe hela. Yuko na waandishi watano, kuna mwandishi wa Mwananchi, kuna mwandishi wa Global, si kuna mwandishi wa nani, wamepewa pesa wanichafue, kwa hiyo niwalipe. Sikuwalipa. Nilichokifanya mimi nikawapelekea demand notice ya defamation ya milioni 150. Nilipowapiga demand notice wakapotea. Sasa wanakuja kuibuka, wametafutwa na mtu akawalipa kujifanya ni mahojiano, lakini hayakuwa mahojiano, wamepangwa. Kwa nini kumwangusha Nick Shaboka? Kwa sababu gani? Why? Yaani unataka kumwangusha Nick Shaboka, amekukosea nini? Amekufanya kitu gani? Amekuumiza wapi? Mtu ambaye focus yangu ni kazi ya Mungu. Haya, wanangu, ninyi wanangu mnafahamu jinsi ambavyo jengo letu la kanisa limejengwa. Mnafahamu jinsi jengo lilivyojengwa. Mnafahamu ofisi yangu ilipo. Ukitoka ofisini kwangu unaingia chumba cha media. Chumba cha media wanalala watu pale ndani. Ninaambiwa kwamba mimi natembea na wasichana kwenye chumba cha ofisi. Sasa kile kale ka ofisi kangu, nyie ambao mmekuja kanisani nikawafanyia huduma mnafahamu kale ka ofisi kalivyo. Utapiga show kwenye kale ka ofisi mtu asisikie upande wa pili. Ukipita tu hivi pale unasikia, hata kama ni kikohoa unasikia. Utapiga show kweli ndani ya kale ka ofisi? Sasa ni watu tu wamekuja na nia mbovu za kutaka kunichafua, kuniharibia, ili nitembee nionekane mzinzi yule, malaya yule. Yo, eti wanasema Nick Shaboka amezaa na mshirika. Mshirika yupi? Simlete picha. Aya, okay. Nimesikia tena mpumbavu mmoja anasema mimi nina ndoa. Mimi nina ndoa ya kwanza, nilifunga ndoa na Angel Benard. Sasa unawaza, hebu Watanzania mfike mahali muwe na ubongo. Come to a place muwe na ubongo wa kufikiria. Angel Benard ni star. Star mkubwa kabisa. Tena Mungu amembariki dada, anaenda vizuri kabisa. Utafunga ndoa na Angel Benard kusiwe na hata picha hata moja. Hata picha moja kweli isionekane. Kikao cha wazee cha mahari kisiwepo kweli. Utafunga ndoa bila hata send off. Msanii mkubwa kama yule afunge ndoa ipite kimya kimya. Eti naambiwa mimi nilishawahi kuoa, sasa huyu mke sasa hivi ni mke wa pili. Mimi nimewahi kufunga ndoa wapi? Nilifunga na mama yako. Wapi nilifunga ndoa mimi before? Hatuache mambo ya kijinga haya.